Asifiwe mpenzi mtazamaji, mahali popote ulipo, natumai u salama salimini. Na kushukuru sana kwa kujiunga na mimi ili kuendeleza Injili ya Yesu Kristu. Mahali popote ulipo, acha Mungu akubariki unapozidi kusikiliza Injili hii na kuamua kumfuata Kristu ili kuzidisha ufalme wa mbinguni. Acha ukabarikiwe. Leo hii moja kwa moja bila kupoteza muda, ningependa tuangalie katika kitabu cha Matendo ya Mitume 2:46 na 47. I think so. Hiyo mistari miwili ya mwisho ambayo inazungumzia umoja. Sawa? Moyo wa umoja. Sawa? Moyo wa umoja, ambapo tunaangalia wakati wa kipindi cha kwanza Kristu, yani hawa watu jinsi walivyokaa kina Petro, walivyokaa katika mahekalu yao na Wakristu wenzao. Watu hawa wa kwanza wa kanisa la kwanza ambalo Yesu Kristu aliliacha, ili kanisa lilikuwa na upendo ambao haungepimika, kiasi kwamba mtu angeuza mali yake yote na akawagawia wengine. Yaani kiasi kwamba unapokuwa na shida, mimi nahisi hiyo shida. Unapougua, nahisi kuugua kwako. Unapopungukiwa, ninahisi kupungukiwa kwako. Lakini je, kanisa la leo, mtu akipungukiwa, huwa tunahisi kweli kabisa kupungukiwa kwake? Kanisa la leo lina feel debt kuliko mapungufu ya mwanadamu. Ule uhitaji wa mwanadamu akiwa hai, huwa kanisa la leo halihisi hiyo. Huwa linahisi kufa kwa mwanadamu, kwa mshirika. Mshirika anapokufa, kanisa huja kwa pamoja na kufanya matanga juu yake, kufanya vitu juu yake, kufurahisha mwili, lakini si kufurahisha ile roho wakati ilikuwa hai ndani ya mwili huo. So, kanisa la kale ambalo Yesu aliliacha, kwa sababu Yesu ni upendo, so na upendo huzaa umoja. Kanisa hili lilikuwa na umoja ambao ulikuwa ni wa ajabu. Mtu angeokoka leo, angeanza kuangalia mbinu ya kusaidia na wengine, ama wale waliookoka kitambo wanaona mbinu ya kusaidia huyu. It depends how amekuja. Kama ni tajiri angeuza vitu vyake agawie na wale wengine. Kama ni maskini wangeuza wamgawie ili naye akuwe somewhere. Kuna kitu nimekuwa nikikifikiria muda mrefu, lakini sijapata jibu. Wakati Mungu atanipa jibu nitaamka na kukifanya. Nilikuwa nafikiria namna gani? Ukienda kama wewe hujui kulewa, huu unanunuliwa pombe. Hivyo unajua kulewa hadi unakuwa mlevi. Ukikuwa mlevi utakuwa unakuja mwenyewe. Ukienda kwa vikao vingine vya washirikina, wanainuana hadi unafika kiwango fulani. Kisha sasa unaweza paa mwenyewe. Lakini kanisa, sisi kama kanisa, mtu akiokoka akiwa hohehahe, akiwa hajiwezi, huwa tu tunamwekea mikono, kisha tunamwacha na problem zake zote. Mtu anaweza kuja hana chochote, ni maskini wa kutupwa. Sisi tunamwekea mikono, tunamwombea toba. Yes, hiyo ni nzuri kabisa. Je, mambo ya rohoni tumemwombea? Na je, uhitaji wa kimwili ukoje? So hili limefanya makanisa mengi kuanguka chini na kanisa kubaki kugaagaa. Haingepaswa Mchungaji kuanza kutembea ukibembeleza watu waokoke. No, maana Yesu hakutembea kubembeleza watu kwamba waokoke. Ni watu walijua ako wapi, wakaenda wakaokoka. Ni watu walitafuta mkutano uko wapi leo. Maana tukisoma katika neno lake linasema wapo ambao hawakumpenda, lakini walikuwa wanahakikisha wamejua mikutano inafanywa wapi, wanaenda. Na katikati ya kwenda kwao, in the process, walikuwa wanaokoka. Nasi hata kama wako ambao hawalipendi kanisa, tungekuwa na umoja, kanisa watu wangekuwa wanauliza liko wapi? Kanisa liko wapi? Na watu wangeokoka. Instead of watu kuokoka siku hizi wakuje kwa Mungu, watu huwa wanalitoroka kanisa. Imekuwa vice versa. Kila ambacho Yesu alituambia tuende kote kote tukaihubiri Injili ili watu wakaokolewe wakabatizwe, siku hizi watu wanalitoroka kanisa, hata waliobatizwa wanalitoroka kanisa kwa sababu umoja haupo. So iwapo umoja utakuwepo katika kanisa, watu wataokoka bila kushinikizwa. Na ndio maana wengi wao siku hizi uokovu umekuwa mzito. Maana unakuta mtu hajaamua kuokoka, amebembelezwa labda na mshirika mwingine, ama amebembelezwa na pasta, akaamua tu acha niokoke kwa faida ya pasta. Sawa? So wanapookoka, wanapokuja wanakuta mizigo unaachiwaga mwenyewe. Kumbe hapa sio kusaidiana, jamaa anatoka mbio. So once kanisa limeitwa kanisa, kanisa ni upendo, na kanisa linapaswa kuwa na umoja, moyo wa umoja. Huu moyo wa umoja unawavuta hata wale wasiokuwa kanisani, wanakuja, wanaingia. Hakuna kuku utataka kuishika bila kuirushia mahindi. Kuku yeyote ili uishike ione we ni rafiki, lazima ufanye jambo la kurusha nini? Mahindi. So ule umoja wetu wa Kristo utawafanya na wale wapagani waokoke, utawafanya wezi waokoke, utawafanya majambazi waokoke, utawafanya hata wachawi waokoke kwa sababu ya umoja. Mtu anapokuja, mtumishi wa Mungu, unapomwekea mikono aokoke, sawa, hiyo inakubalika mbele za Mungu. Mtihani wa kwanza umepita, umemwekea mkono, amefanya nini? Amepita. Je, kitu cha pili, je, maisha ya huyu mtu yakoje? Kama ni mtu aliye chini, jaribu kufanya jambo akainuliwe. Maana nimeona watu washirika wengine wanakuja ambao hata mavazi hawana. Mtu anakuja mavazi hana, mtu anakuja viatu hana, mtu anakuja amelala njaa, mtu anakuja ana afya mbovu, mtu anakuja maisha yake yamelemewa. Mtu huyu anawekewa mikono, anarejea nyumbani. Tunamhurumia, kisha baadaye tunamwambia nenda. Siku hizi mtu unaweza ukanunua sadaka, ukachukua sadaka tu, sio kununua sadaka, sorry for that. Nimesema unaweza ukachukua sadaka peke yake kwenda kanisani. Unajua ni sadaka, na hiyo sadaka unayobeba labda ni hata hailingani na wewe. Sifundishi matoleo, lakini naguzaguza tu. Hiyo sadaka unayobeba sio yenye nafaa ubebe. Na kuna vitu umefungia ndani ya nyumba, manguo, viatu, chakula, kila kitu umefungia ndani ya nyumba. Unakuja, mwenzako anakuja kuinua mikono, ameokoka, hana nguo, wewe una suti tatu zaidi, zingine hata uvaagi. Mwenzako anakuja kuokoka, amevaa slippers zenye hata hazieleweki, zimetoboka chini, sijui zilitolewa wapi, zimefungiwa kamba, viatu hana. Lakini tunapiga makofi, tunasema tumefurahia ameokoka. Tunafurahije bila kutoa gharama? Iwapo utakuwa unafurahi kwamba mwenzako ameokoka, toa na gharama juu yake.
Kuonyesha kwamba umefurahi. Maana watu hawa furaha yao ilikuwa ni kukula pamoja, kushirikiana vitu vyao kwa wale ambao wameokoka. So watu watakapoona mtu amekuja hajiwezi na amefanyiwa jambo la kumfanya ainuke, siku zote watu wengine watatafuta mbinu ya kuingia. Na watu wataingia, watu wataingia. Tutaenda kuona kama kanisa lina watu wengi kuliko ulimwengu. Nia ya Mungu ni wengi waokolewa, sio wengi watoroke makanisa. Lakini leo hii wengi wametoroka kanisa kwa sababu gani? Hatuwasaidii wale tulio na vitu, hatusaidii hawa ambao hawana. Chenye tunafikiria ni kila mtu atoe sadaka, toa, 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 toa. Yes, kutoa ni lazima. Je, na sisi tunatoaga? Sawa. There is a topic I taught somewhere. Nikasema madhabahu hula na madhabahu hutoa. Kama madhabahu hula na madhabahu yanatoa, sisi makanisa yetu yanakula lakini hatutoi. We angalia kwa mwaka. Kanisa limefanya nini juu ya watu ambao hawajiwezi? Ehe, number one. Kanisa limejitolea kusomesha watoto wangapi ambao hawajiwezi? Kanisa limefadhili watu wangapi kufikia hapo? Je, kanisa lina mzigo wa watu fulani? Msikasirike na mimi, lakini nauliza, kanisa hili lina mzigo juu ya watu? Maana hili kanisa la watu hawa ambao Yesu Kristo aliacha kina Petro, walikuwa na moyo wa umoja, wanauza vitu vyao kuwasaidia wengine. Imagine nikikosa school fees, kuna mshirika atajitolea aseme, huyu ndugu namlipia school fees, nampea 1,000, naenda kalipe school fees. Nami napopewa 1,000 naenda nalipa, napata afueni, naendelea kufanya kazi. Sawa? Ninapofanya kazi na mimi nalipa, nalipa iliyobaki. Nimefurahi ama sijafurahi? Keshowe nitakuwa niko vizuri, maana jinsi ambavyo nimesaidiwa nami nafanya kazi. Keshowe mwingine ana problem, watoto wake wako nyumbani, tutamsaidia, nami nitajitolea nimsaidie. Keshowe mwingine analala njaa, anasaidiwa na chakula. Lakini kanisa la leo, watu wengine wanalala njaa, wengine wanashiba. Unasikia mwingine anatoa ushuhuda kwamba yeye alishiba, ameshiba mwaka mzima, na mwingine amelala njaa almost a year. So hatuna umoja. Ndio maana unasikiaga siku hizi kila mtu anabebaga msalaba wake kanisani. Yaani uwe unalala njaa, uwe unakufa, uwe unafanya nini, hauwezi ukaambia mwenzako. Unakuja tu tuinue mikono, unainua juu. Asifiwe Yesu, amina. Wote tunajiweka level moja. Lakini cha ukweli kabisa level sio moja. Ni milima na miinuko, ni milima na miinuko. Je, tufanyeje hawa walio katika mabonde wapande juu ili tuwe level moja? Katika wanafunzi wa Yesu hatukuambiwa huyu alikuwa maskini ama tajiri. Kwa fikira zangu nafikiria kwamba labda ulipoitwa na Yesu ukiwa maskini, kuna vile walikufanyia ukainuka, ukalingana level moja. Ndio maana hawa watu walifanana. Yaani unaambiwa kwamba watu hawa, hata Yesu anapoenda kukamatwa, Yuda anawaambia, yule nitakaye mbusu ndiye. Ni msipomshika huyo hamutamjua tena. Kumaanisha those people are one level. Iwe ni kiuchumi, Iwe ni kwa upande wa wokovu, mtu anaposapotiwa katika wokovu anajenga misuli ya kusimama. Hata mtoto mdogo huwezi kumwacha sehemu tambarare tu ufikiri huyu mtu kuna siku atainuka kutoka hapo. Hata kama viungo vyake ni vigumu namna gani, hatawahi amuka, kwa sababu hana kitu cha kushika kimfanya kuwa strong. Ndio unaona mtoto mdogo mchanga unaanzaga kumsimamisha na unaanzaga kumketisha, anaketi. Siku zingine unasimamisha, umeshikilia mikono yote. Siku zingine unamuweka kwa vitu, anashikilia, anasimama. Siku zingine anasimama mwenyewe, unafurahi. Lakini kama huyu mtu hungefanya bidii ya kuanza kumkalisha, kumsimamisha, hangesimama. Hebu fikiria kama angesimama, kama iwapo hakuna mtu anamketisha, anamfanyisha chochote ili mwili uzoee kusimama na kukaa. Huyu mtu siku zote angejua maisha ni kulala. Lakini kwa sababu kuna ukusimamisha, unamsimamisha, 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 anakuja anafika somewhere anasimama. Na hilo ndilo kanisa linafaa kuwa. Lakini siku hizi watu wako wengi makanisani maskini wa kutupwa, na kuna wengine matajiri wa kushangaa kanisani, na ilihali wengine ni maskini wa kutupwa. Ndio unaona kuna vikundi makanisani, kuna vikundi vya watu matajiri, kuna vikundi vya watu maskini. Wale maskini wanalilia huko, wale matajiri wanakaa huko wakipanga mipango. So do you think kanisa linaenda somewhere ama linaanguka? Moyo wa umoja utalikusanya kanisa, lakini moyo ambao si wa umoja, kanisa litaporomoka na watu watatoroka. So tunahitaji kufanya jambo tena, kuketi chini na kufikiria mara mbili, jinsi gani watu wasitoroke kanisa, watu wakusanyike, watu wakombolewe, watu waokoke. Unaambiwa katika mkutano wa Petro mmoja watu 3,000, 3,000 people waliokolewa. Kama watu 3,000 waliokolewa kwa siku moja na wakadumu wote katika hekalu. Walidumu kwa nini? Kwa ule umoja waliokuwa wakiuona katika kanisa. Sawa? Jamani, na wasihi kanisa tusiwe watu wa kuzikana. Watu wa kuzikana tuachane nayo. Tusiwe watu wa kuzikana, wa kupenda kuzikana. Eti umoja wetu utaonekana wakati wa kuzikana. No. Ningependa watu wakiwa hai, wakiwa na afya zao, wakawe na umoja. Tusiende kufunua vitabu kwamba huyu alikuwa mtoaji, huyu alikuwa anafanya nini, ndio tumsaidie akifa. Tukiwa tunatafuta kufa, huwa hatusaidii yule mtu, tunasaidia mwili. Sawa? Hatusaidii mwili, hatusaidii roho, tunasaidia mwili. So kanisa liamuke, lianze kuangalia mahitaji na kukuza roho. Unakuza roho na mahitaji ya mtu pia. Kanisa liwe tayari kukumbatia wenye dhambi ambao wanatafuta kuokoka. Kuna wenye dhambi wengi wanahitaji kuokoka, lakini wakilitazama kanisa, kanisa ni ovyo. Maana ukiokoka tu, ukiingia tu kanisani, badala ya kanisa kukufika karibu na kukusaidia, kanisa lenyewe linakupa muda, utaanguka, utaendelea. Lakini yapaswa ukiokoka kanisa likufike karibu, litembee na wewe, uongozwe. Licha ya kuwa umebatizwa, licha ya kuwa umekiri Yesu ni Bwana, je, utafanyikaje kuwa ndani ya huyu Kristo siku zote?
Ni kwa kuwa na umoja na ushirika. Sawa? Mlevi anapoanza kulewa, wale wenye kulewa huwa wanatembea naye mara kwa mara. Mzinzi hivyo hivyo, wazinzi hutembea naye mara kwa mara ili ile roho iendelee kukua. So na sisi kanisa, mtu anapookoka tunamwachaga. So anakuja tu, tunakutana naye Jumapili kwa masaa 3 ama 4, anaenda. Wale anaotembea nao ni wale tu wale wale walevi. Hakuna rafiki wa kanisa. Mzinzi anapokuja hatutembei na yeye. Wazinzi wale tu ndio wanakubali kutembea na yeye, anasema licha ya kuwa umeenda, na anapima pima, wanamuuliza unaonaje huko, kisha mwisho wa siku anarudi huko na anakufia huko. Lakini kanisa linatakiwa mtu akiokoka tutembee na yeye, tutembee na yeye, tumwonyeshe upendo wa Kristu, tuwe pamoja, tushare vitu vyetu na yeye, tumshirikishe ili adumu siku zote katika Kristu, adumu kwa hekalu. Nasi wa Kristu kwa umoja wetu na upendo wetu tubadilishe na mienendo yetu, sawa? Maana hiyo sasa ni mstari wa 46 I think ama 47. Inasema wakamsifu Mungu. Matendo ya Mitume 2:46 inasema wakamsifu Mungu wakiwapendeza watu, na Bwana akaliongeza kanisa kwa wale waliofanya nini? Waliookolewa. So kanisa linapaswa kupendeza na watu kwa matendo yetu. Hilo matendo yetu nayo yameliua kanisa, maana muda mwingi tumefanya kanisa siku zote imekuwa haidumishi matendo yake. Utakuta jinsi tunavyoongea ni kama vile watu wa pale nje wanavyoongea. Jinsi tunavyofanya maamuzi ni vile vile watu wa nje wanavyofanya maamuzi. Jinsi tunavyovaa ni vile wale watu wanavyovaa. Jinsi tunavyocheza hata makanisani kwetu ni vile tu wale watu wanavyocheza huko katika baa zao na kila matambiko yao. So kanisa halina tofauti. Kanisa linafaa kufanya kitu cha kumpendeza, cha kusifu Mungu. Maana kitu chochote kinachosifu Mungu huwa kinawapendeza wanadamu. Lakini Mkristo wa siku hizi ambaye ni mimi na wewe, hatujui kumpa Mungu sifa. Siku zote tunalipiga kanisa, tunasema kanisa hilo liko hivi, kanisa hilo sijui nini, kanisa hilo liko hivi. Hatujuagi kumpa Mungu sifa. So kwa wale wanaotusikiliza wanashtuka, ha, ni ukweli ama ni uongo? Wanapokuja kujionea wanakuta ni vile vile. So kanisa la leo halimpi Mungu sifa, bali linachafua tu, linachafua chafua, linachafua chafua. Sifa za Mungu zote zinachafuliwa na zinafunikwa funikwa humuhumu. Si kwamba Mungu hayuko, Mungu yuko, anatenda miujiza, anafanya mambo makubwa, lakini sifa zake haziko. Ndio maana watu wengi hawapendezwi na watu wengi hawaokolewi. Sawa? Kungekuwa tunamsifu Mungu, watu wangependezwa na wangefanya nini? Wangejumuika na sisi. Siku zote Mkristo jifunze kusifu Mungu mahali popote unatembea, hata kama watu wataongea vibaya juu ya neno la Mungu, kuwa tayari kusimamia sifa za Mungu, msifu Mungu.
Nikaenda somewhere, nikawa nasikiliza vile watu wanazungumza, wanaozungumza juu ya wachungaji. Nikawaambia hapana, mtu yeyote anaenda kanisa si eti ni mchungaji, wengine si wachungaji. Maana mtu mmoja alikuwa amekosea somewhere. Kumbe kwa vile aliokoka, akatubu, akakiri na akawa anaenda vizuri kanisani, watu wakambadilisha wakawa wanamuita pastor. Maana kuna siku hizi watu wanajiita pastor na si wa pastor. Sasa mtu huyo akaja akafanya dhambi akafa, akafia huko. Wakasema ni wa pastor. Nikasimama nikawaambia hapana, si mchungaji. Nikawaambia ukweli uliopo. Wakati nilitoka hapo nikasikia roho yangu imekuwa na amani sana. Maana nilisimamia ukweli ulioko kwa neno la Mungu na kanisa halikushushwa, nikiwa naona, nikiwa nasikia, na sikushiriki katika kushusha kanisa. Lakini siku ya leo Wakristo ambao wako hai nyakati hizi wanalishushaga kanisa. Wanalishusha kanisa. So Mungu anabaki hapati sifa zake. Na watu hawaokolewi, watu hawapendezwi na kanisa, watu wanaona kwamba kanisa ni sehemu ya ulaghai. Kanisa si sehemu ya ulaghai. Kanisa ni sehemu ya watu waliookoka kuja kushiriki mwili wa Kristo na kujenga ufalme wa Kristo siku zote. So, ninaamini kwamba tumejifundisha kitu. Na kuanzia sasa Mkristo utafanya jambo, mwenzako jirani yako asije akalala njaa ukiwa una chakula. Maana kuna Wakristo wengine anavaa masuti, anang'ara vizuri, lakini jirani yake anavaa matambara. Anakula vizuri hadi chakula anatupa, lakini majirani yake wanalala njaa, wanalalia maji. Na unashukuru Mungu, unasema Mungu amenibariki. No. Jirani yako unakuta una gari, huwezi kubeba jirani yako, anatembea kwa mguu na mnaenda kanisa moja, na unaamka unawasha gari lako unaenda, huwezi kumbeba jirani yako, anakuja kwa mguu. Hii yote ni unafiki ambao umejaa makanisa. So kanisa lijifundishe jinsi ya kuwa na moyo wa umoja, moyo wa upendo, moyo wa ushirikiano. Nao huu upendo, ushirikiano na umoja utamtukuza Mungu. Na tutakapomtukuza Mungu kwa umoja wetu, kwa upendo wetu, kwa ushirika wetu na kwa vitu vyote ambavyo Mungu ametupa, watu watapendezwa na hilo. Hutasubiri kuambia watu njooni muokoke. Wote watakuja wakiuliza tuokoke, tunahitaji kuokoka, tunahitaji kuokoka, tunahitaji kuokoka. And they will be saved as many as, bila hatuwezi hata. Watu wataokoka, tutashindwa kuwaweka hata kwa makanisa. Tusikae na washirika 150 na tukaridhika. Tusikae na washirika 2,000 tukaridhika. Tusikae na washirika 10,000 tukaridhika. Tunaweza tukawa na washirika milioni 10, milioni 20. Tunaweza tukawa na washirika bilioni 1 kwa wakati mmoja. In one service. Wengine wanaangalia kwa simu, wengine kwa ma TV, wengine wanasikiliza kwa maredio, wengine wako kanisani. Tunawahubiria. Yaani watu washirika milioni, mabilioni na mabilioni ulimwenguni, hao wanaangalia, wanatafuta Mungu kwa wakati huo mmoja kwa sababu ya upendo wetu, umoja wetu na ushirikiano wetu. So kanisa lazima tujifundishe na lazima tuamuke. Ubinafsi uondoke. Roho ya ubinafsi iondoke ndani yetu na roho ya umoja iwe ndani yetu. Tutambue Kristu ndani yetu. Kristu ni nani? Tutambue kwamba Kristu ni upendo, na Kristu ni ushirikiano, na Kristu ni umoja. Ndio maana wameelewana. Mungu nyakati zake alikuja akafanya Akapatia Yesu na akafanya. Sasa nyakati hizi Roho Mtakatifu anafanya kazi. So tuungane na sisi pamoja tufanye jinsi Kristo anavyotaka. Tujenge ushirika wa Mungu. Tuwe na moyo mmoja. Tuweke sifa na utukufu kwa Mungu. Kisha kanisa litafanya nini? Litaongezeka milele na milele. So kuanzia sasa ningependa kulisihi kanisa ligeuke, lijue umuhimu wa watu kuwa na umoja na ushirikiano. Usiangalie vitu ulivyo navyo, hivyo vitu Mungu amekupa ili uvitumie kwa watu wengine wapate kuokoka. Sawa? Kanisa likibarikiwa haimaanishi kwamba liwe na ubinafsi. Kanisa linabarikiwa ili watu wengine wafaidi, ili wale ambao hawajaokoka waone nao umuhimu wa kuja. Tafadhali tusifahane kwa matanga tu. Naomba mtu akiwa hai tusaidiane. Maana hatukuzaliwa na hivi vitu. Hatukuja na hivi vitu, tutaviacha ulimwenguni. Hivi vitu vinatusaidia tu kuishi katika ulimwengu bila problem. Maana Mungu anajaribu afanye maisha yako yasiwe magumu. So Mungu anapofanya bidii, anapochukua nafasi ya kuweka maisha yako yasiwe na shida, wajali na wale walio na shida. Sawa? Acha Mungu wa mbinguni akubariki siku zote na uwe na umoja na ushirikiano kwa hivyo vitu vyako na watu wengine. Ili unapotangaza umeokoka na vitu vyako vikaokoke. Maana kwa nini Mungu anasema mpende kwa mali zako, kwa akili zako na kwa nguvu zako? Kumaanisha hivi vitu huwa vinabakia nyuma kwa watu wengi. Wengi wanatangaza wameokoka, lakini vitu vyao hubaki nyuma. Hawasaidii navyo watu, wanabaki wao ni wao na vitu vyao. So tubadilike. Mungu akubariki, Mungu akuwezeshe. Na leo hii neno hili likubadilishe ili hata jirani yako aokoke, marafiki zako waokoke, na watu wapagani, wale walevi, na kila aina ya mtu wakaokoke, kwa sababu tuko na umoja, upendo na ushirika. Mungu awabariki. Mungu akubariki mchungaji, Mungu akubariki mshirika, na Mungu akubariki mpenzi mtazamaji na wote ambao mmenisikiliza katika redio. Mungu awabariki katika nyumba zenu, Mungu awabariki na waongoze katika safari hii ya wokovu. Shalom, shalom, shalom. God bless you. Amen.